Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Kristo uwe juu yetu. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maeneo haya ni sahihi katika kumwabudu Mungu wa kweli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Si mwongeaji sana, wanayemfahamu alikuwa ni dokta wa hapo wilayani, lakini tutaongea baada ya maeleo. Nirudishe kwa Mheshimiwa Pastor Mshahara, nitaongea baada ya waumini hawa kuweza kutoa, au nitakuwa nimekosea? Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kanisa, nimeambatana na watu 40, ambapo Pastor mchungaji aliyotoka Malawi amefika kwangu nyumbani kwangu, ameona nini Mungu mnayemwabudu katika hapa ni Mungu wa aina gani. Na ameambatana na mchungaji ametoka Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam amenifahamu vizuri kwa sababu kipindi kongamano la Mwamposa nilikuwa naye, na nilikuwa ni nani na ilikuwa vipi, na amefika kwangu pia na ushuhuda mkubwa wa Kristo juu ya kanisa ya hapa. Niseme hivi, kuanzia dakika hii na saa hii napiga magoti kuungama na kuunganika na nyinyi wa Sabato wote, na sintoshita kusema nimeambatana na ujumbe na shehe wa wilaya wa hapa kidogo, ambapo ameniagiza kwamba nitakaponena neno na wao watafika wakati watakuja kuwatembeleeni, kwa sababu mnamtukuza Mungu, hamtukuzi shetani. Neno langu fupi tu, yatatufaa nini tukilisi dunia nzima tukaukosa ufalme wa Mungu? Huyu hapa anaitwa Dr. Nyirenda, alikuwa hapo hospitali ya wilaya mkoa, na wale wanayefahamu tamaduni za kimila, huyu ni ngariba katika ngariba. Huyu katika mikongamano ya Kikristo ndio alikuwa anazuia watu wasiokoke, lakini nimeambatana naye kama mdogo wangu, kwa umri simpati, lakini ameambatana na mimi kusarenda mamlaka aliyoyapewa. Hivyo Mungu anayeabudiwa eneo hili ni Mungu halisi. Msione fedhea, msione fadhaa, kwa kuwa hatujajaza ukutano huu, lakini vyema ni kama ile neno la Kristo aliyosema, tukiwa na imani kama chembe la hadari tutauamrisha mlima ng'oka. Ni haya sasa tunaona wachawi wote wa Ruvuma atakuja nao huyu katika madhabahu hii, na mchungaji Mshahara ataona kwamba kweli kumbe hawa ndio walikuwa wananisababishia huduma yangu isiendelee. Na wanenea ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Na mimi niliosimama ambapo ndo bosi wao wa wachawi wote, wa waganga wote, nitaambatana na kikundi changu cha Freemason, nitakuja nao hapa. Nimemuomba mkuu ili niweze kufanya waandishi wa habari warushe kipindi maalum kwa juu ya watu wa Freemason. Huyo ataakilisha wachawi madhabahu hii ili utukufu wa Kristo uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudishe maiki kwa mpakwa mafuta Mheshimiwa Mchungaji Mshahara.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa Wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna
neno usilo liweza? Ikiwa una nafasi piga, ikiwa unapata nafasi piga magoti.
Kuna neno.
Gumu lolote usilo liweza.
Piga magoti.
Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote wewe usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna
neno
gumu lolote wewe usilo liweza? Kila jicho likiwa limefungwa. Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumeona uwepo wako katika viwanja hivi, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tumeona namna unavyoshughulika na watakatifu wako kutoka dhambini na kuja katika utukufu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunaomba Baba, jioni ya leo, mioyo yetu ikiwa inakuinua wewe kwa tukio la kundi kubwa hili ambalo limejitoa makusudi kwa ajili ya kukufuata wewe, wewe uliye Mungu wa kweli, kwa njia ya ubatizo. Ninaomba kwa namna ya pekee kila aliyekuja hapa mbele na yule ambaye ana sita sita, huenda atakuja dakika chache zijazo, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, wabatize kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Badilisha maisha yao, badilisha mienendo yao, badilisha kila aina ya mtazamo ulio mbaya, wakakuelekee wewe uliye Mungu wa kweli. Wafiche katikati ya mbawa zako. Shetani atakapowajeruhi, Baba na kusihi wasiweze kujeruhiwa, wakasimame imara, wakasimame imara, wakalitukuze jina lako.
Amen.
Hata ushuhuda ambao umekuinua wewe Yesu ukaupokee.
Amen.
Na unapopokea, badilisha maisha, badilisha mwenendo, badilisha namna yoyote ile, wakakae katika barabara yako. Wametumikia mashetani, imetosha.
Imetosha Yesu.
Wakutumikie wewe sasa.
Ndio.
Imetosha, wakutumikie wewe sasa. Tunaona namna shetani anavyoaibika, anaondoka katika viwanja analia. Yesu, muaibishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wewe ubaki kuwa mshindi, ubaki kuwa mshindi siku zote za maisha yao. Tumeomba na kuamini kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo Utukuzwe duniani na utukuzwe juu mbinguni, maana hakika unastahili sifa na kuabudiwa. Wewe ndiye nuru ya kweli, wewe ndiye ambaye unafungua minyororo, wewe ndiye ambaye unabadilisha, wewe ndiye ambaye unaponya. Jioni ya leo hawa ambao wameanza pamoja na wewe, ukawapatie nguvu na uwezo na ujasiri wa kusonga chini ya mbawa za mamlaka yako. Hata kama upepo utakuwa mkali, hata kama watatengwa na familia, hata kama watatengwa na kijiji, hata kama watatengwa na makundi, hata kama watatengwa na wale ambao wamekuwa wasihiri, wale wachawi na washirikina, kwa sababu wamekubali kutembea na wewe. Na somo la leo umesema yeye hajae kwako Yesu hutamtupa kamwe. Ukawashikilie katika miisho yao yote, wakushangilie siku zote, katika jina lipitalo majina yote.
Amen.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana wale wote ambao, naomba wainjilisti tuwaongoze watu hawa hapa nyuma kidogo, na niombe viti pale nyuma, hao wote waliojitoa kwa ubatizo, tuomba viti na tuweze kuwaongoza.
Tukutane kesho mpendwa.
Karibu mtu wa Mungu.
Samahani kanisa, samahani kanisa, nilikosea kidogo. Kuna kitu kidogo ambapo sijakisema vizuri, sijakiweka wazi juu ya huyu dokta aliyekuwepo hapa mkoani kidogo, na wale ambapo ni mchungaji, hawa wachungaji wawili ambapo walifika nyumbani kwangu, naomba muwaone kidogo hawa. Samahani kidogo kanisa, ili mjue Mungu mnayemuomba hapa, ili mjue Mungu mliyetoka huko mbali kwa ajili ya mkuu ya Mungu. Mimi niseme ni kiongozi wa watu wa Freemason. Mchungaji huyu nimempeleka katika ngazi ya Freemason, nimemwelekeza, nimemkutanisha na viongozi wakuu wa Ruvuma na Songea. Huyu hapa na huyu hapa, wote wametembea. Mkitaka kumjua shetani halisi alivyo, muwaoneni wachungaji hawa wawili, watawapa video zao wamerekodi na mamlaka yangu. Mimi nitakuja na mizigo yangu na wachawi wangu hapa madhabahuni hapa hapa.
Amen. Amen.
Nitakuja na waganga, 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 na sema la ya anzili ma takalina mini adhiki ni min Qur'ani. Ustazi kama atakuwepo atanisikia nilichokisema. Nitakuja na wale makohani wenye majini wasiotaka watu kuabudu. Naye huyu mzee Nyirenda atasema uwanja huu waliuroga vipi madhabahuni hii na kikundi chake cha wachawi. Samahani kidogo kanisa, samahani kidogo. Mimi binafsi nimetubu kuanzia leo, hamtoniona na pete yoyote, hamtoniona na msalaba wowote kuanzia leo, mbele ya mchungaji wangu hapa, mbele ya hapa, kuanzia kesho nitakuja upya. Na mimi nakuja na watu hapa 60. 60. Hao ni wachawi tu. Hao ni wachawi tu kwenye upande wa Freemason. Wachawi wanayeunga na wanayewanga na ungo watakuja naye huyu bwana huyu. Acheni habari za Mwamposa kuwadanganyeni upande fulani. Hapa tunatenda Mungu aliyekuwa hai. Tunamtukuza Mungu aliyekuwa hai. Wanayefuata miujiza ya uongo, kama kesho nitapata kibali na wachungaji waje waangalie fimbo ya Musa na fimbo ya Firauni. Tutafanya njia mbili, huyu atakaa Firauni, mimi nitakaa kwenye upande wa Musa, alafu muangalie miujiza iliyotendeka viwanja vile ni ya Mungu wa kweli au ni kiini macho. Mkawaambie wengine, kama nitapata fursa hiyo, huyu atakuja na watu wake yeye wa usiku waliosababisha uwanja huu usijae watu, mtajuana yeye, lakini ameokoka, ameongozwa na sala ya toba na wachungaji hawa wawili nyumbani kwake.
Sio hapa madhabahuni, nyumbani kwake. Na mimi ninayesema wamefika nyumbani kwangu, wameshuhudia ukweli. Mchungaji, mimi nasema na wake wangapi?
60.
26 kila mkoa na mwanamke mmoja.
Je, vyeti vya ndoa umeviona?
Ni kweli vyote tumeviona.
Na mimi nasema kwa utukufu wa Kristo, kwa kuwa nimemtumikia shetani miaka mingi, kesho kutwa kanisa nzima kula ni kwangu mimi, waliotoka mbali watalala kwa ajili yangu mimi. Kwa mchungaji mshahara mimi nitamkaribisha nyumbani kwangu, nitamkutanisha na mkuu wa mkoa, nitamkutanisha na mkuu wa wilaya, ili utukufu wa Kristo uinuliwe. Bwana Yesu. Ila nitahitaji kipindi changu hata mataifa, hasa huyu wa Malawi. Nimeongea naye na waziri wake ambapo wa Malawi kwamba nina mtu wangu yuko Tanzania, sasa tutakuja kutembelea kanisa, munipe mkono, muniunge kumsapoti huyu kwenda Malawi, tukawafunze Malawi wako vipi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.